Ndugu zangu, tunaadhimisha Dominika 29 ya mwaka A wa Kanisa, na nimewaalika kwa pamoja katika tafakari yetu ya leo tutambue kwamba tunapaswa kumrudishia Mungu vyote tulivyo navyo, lakini vile vile nikaongelea kuwa tunaposali leo tukumbuke kuombea umisionari na kuuchangia umisionari, kwani katika Dominika hii kanisa limetualika tutambue thamani ya huduma hii ya uinjilishaji ndani ya kanisa ambayo sisi wenyewe ni wanufaika wa huduma ya umisionari. Ndugu zangu, katika kichwa cha tafakari yetu kwamba vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, tunaalikwa kumrudishia. Niombe nianze tafakari hii kwa kunukuu sehemu ya dua inayotumika kuliombea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitanukuu: Ee Mungu Mwenyezi, mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na dunia, umeweka mabunge na serikali ili haki iweze kutendeka. Mwisho wa kunukuu. Nilipokuwa natafakari simulizi la Injili ya leo kuhusu swali lililoletwa kwa Yesu, swali la mtego, kwamba ni halali kulipa kodi au la. Yesu anapolijibu anawaambia, Kaisari apewe iliyo haki yake na Mungu apewe iliyo haki yake. Tukitafakari kwa haraka na kwa kukurupuka, tunaweza kudhani kwamba Yesu aligawa njia. Yesu alitenga huduma za kiserikali na mambo ya kimungu. Kuna hatari hiyo, na hatari hiyo inaonekana kwetu na kwa baadhi yetu kudhani kwamba kwenye majukumu yetu ya kila siku, yawe ya kiserikali au ya kijamii, Mungu yuko mbali nayo. Na imekuwa sababu ya watu wengi kutoa udhuru kwamba na kwenda kazini nitashindwa kwenda jumuiani, ya Kaisari yametubana, nyie endeleeni. Lakini kwa sala hii niliyonukuu, dua hii ya kuliombea bunge imekiri kwamba Mungu ameweka yote, ameumba mbingu na dunia na akaziweka serikali, nazo ni mali yake. Na si hivyo tu, baadhi yetu tumekwenda mbali zaidi kusema kwamba hawa viongozi wa dini washughulikie roho zetu, sisi tushughulikie miili. Tumemvunja mwanadamu, wakati mwanadamu mzima aliyekamilika ni mwili na roho. Unapoanza kumvunja, huyo si mtu kamili aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, vyote ni vya Mungu. Serikali ni ya Mungu, mambo yahusuyo imani ni ya Mungu mwenyewe. Ila Mungu ametupa nafasi na dhamana ya kuweka mgawanyo kati yetu. Wewe shughulika na hili, wewe shughulika na hili, lakini kule mwishoni tukutane wote tukiwa watakatifu, wote tukiwa tumempendeza Mwenyezi Mungu. Kwa nini swali lilikuja kwa Yesu? Tena Yesu anaona unafiki wa swali lile. Walikuwa wanatafuta sababu ya wao kumkamata, kumshitaki, kumtesa, kisha kumuua. Kwa sababu angalisema kwamba ni halali kulipa kodi kwa Kaisari, Maana yake ni kwamba alikuwa ameisaliti taifa lake la Israeli, amewasaliti Wayahudi wenzake na ameungana na mkoloni. Lakini vile vile angesema si halali kulipa kodi, bado pia wangesema huyu mtu anagomesha watu kulipa kodi, anaipinga serikali ya Kirumi. Sasa Yesu anapoambia iko wapi hiyo dinari, wakaileta, ina sanamu ya nani? Ya Kaisari. Na anwani ya nani? Ya Kaisari. Basi Yesu anaonesha umuhimu wa yote. Mpeni Kaisari yaliyo yake. Na ndugu zangu, kodi ni muhimu. Hatuwezi kubeza umuhimu wa kodi katika nchi. Kukwepa kulipa kodi ni kuchelewesha huduma kutufikia sisi wenyewe. Yesu anaonesha umuhimu wake. Lakini kwa sababu serikali hizi zimewekwa na Mungu, bado anatualika tena tumpe Mungu yaliyo yake. Tungalisema kwamba ya Mungu yabaki kuwa ya Mungu, ya Kaisari yabaki kuwa ya Kaisari, tungekuwa na mataifa mengi ndani ya nchi moja. Na tungeshindwa kwamba tuwajibike wapi, tumtumikie nani. Lakini kuonesha yote haya yanakwenda mamoja, ndiyo maana hata katiba yetu inatoa uhuru wa kuabudu, inaeleza kwamba sisi tumekusanyika hapa leo, kusanyiko takatifu la kimungu, kwa sababu tuna uhuru wa kuabudu. Yote ni ya Mungu. Na ndiyo maana katika nyakati mbalimbali kwenye Agano la Kale, wafalme walipokuwa wanakosea, Mungu alimtuma nabii kwenda kutetea watu wake. Mungu alimtuma nabii kwenda kumrekebisha mfalme. Na hata manabii wenyewe kabla ya kwenda kupigana vita, waliwauliza manabii wa Mungu kwamba hebu ongea na Mungu atupe ujumbe wake, vita hii tutashinda? Na ndiyo maana Sauli akiwa mfalme wa taifa la Israeli alipolazimisha kwenda kupigana bila kupata ujumbe wa Mungu kwamba vita ile wanashinda au la, Sauli mpaka akalazimisha kuongea na mizimu, labda hiyo itamjibu kwamba vita ile atashinda au la. Sauli alishindwa vibaya. Tunahitaji yote mawili, na tusitumie upande mmoja kukwepa majukumu ya sehemu nyingine. Tunapotafakari haya leo hii, tujue kwamba mimi ninapofanya kazi zangu nje ya ibada, namtendea Mwenyezi Mungu. Niwe katika ofisi, niwe katika shughuli, niwe dukani, niwe wapi, namtendea Mwenyezi Mungu. Na haya ninayopata huku napaswa kumrudishia Mwenyezi Mungu. Katika kutenda kwetu kazini na majukumu yetu ya kila siku, kama unaweza kuthubutu kumfanyia fitina mwenzako, jua kwamba namfanyia Mungu. Kama unakwamisha mambo ya mwenzako, jua kwamba namfanyia Mungu. Ukijua haya kwa hakika, hautaingia katika mtego wa kukwamisha kutoa huduma kwa mtu, kuruhusu mwenzako kupiga hatua moja kazini. Hutakwamisha, kwa sababu huyu naye ni wa Mungu, yuko hapa anafanya ya Mungu, anasimama kwa niaba ya Mungu.
Ndugu zangu, leo tunatafakari juu ya umisionari. Baba Mtakatifu anapotoa ujumbe kuhusu Dominika ya leo ya umisionari, ananukuu Injili ya Luka sura ya 22 inayosimulia juu ya wale wafuasi wa Emau ambao wakiwa njiani kuelekea Emau, Yesu anatokea kati yao na anasikiliza masimulizi ya wale wafuasi, na wale wafuasi wanashindwa kumtambua kama ni Yesu yu kati yao, tena Yesu mfufuka. Na Yesu anauliza, mambo haya yakoje? Wao wanamshangaa. Wewe hujua aliyotokea Yerusalemu, yule mtu mwenye haki aliyekamatwa, akashtakiwa, akateswa na akafa. Wanamshangaa Yesu, na wao wanakuja kumtambua Yesu katika kuumega mkate. Mioyo yao inawaka kwenda kuambia tena watu kwamba yule mtu amefufuka. Wanarudi Yerusalemu. Roho ya umisionari, kurudi kuambia watu habari njema. Mara nyingi sisi tukiulizwa habari ya umisionari, tunajua ni wale mapadri na maaskofu na watawa waliotuletea imani. Bila shaka mnaamini hivyo, ndio hivyo jamani? Dhana na maana ya umisionari leo imetoka huko. Wale mapadri, watawa wameshatuletea imani, sisi ndio tunaingia kwenye wajibu huo wa kuwaka moyo wa kwenda kuwasimulia wengine juu ya makuu ya habari njema. Na kuwaka huko, moyo wa kuwaka na kutembea kwenda kuwahubiria watu habari njema, ndio moyo ambao unapaswa kuwaka kila ndani ya mbatizwa. Na namna nzuri ya kuwaka moyo wa kwenda kuhubiri habari njema ni kuombea umisionari. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuchangia huduma ya umisionari. Kisoma simulizi la Yesu alipokuwa anawatuma wale wafuasi 70 katika Injili ya Luka sura ya 10, aliwapa maelekezo ya kufanya njiani, na aliwaambia kwamba wasichukue kanzu, wasichukue koti, yote watayakuta huko. Alimaanisha kwamba hao wanaowakirimu, hao mnawapelekea habari njema, ndio watakaowategemeza. Sisi leo licha ya kuombea watu wanaofanya kazi ya umisionari katika mazingira magumu, watu wanaokutana na upinzani mbalimbali katika kueneza habari njema, tunapaswa pia kuchangia. Ndiyo maana matoleo ya leo yote yanakwenda kuingia katika mfuko ambao unachangia huduma ya umisionari. Na kwa sababu hata taifa letu sisi ni nchi ya misioni, sisi wenyewe tunachangia huduma ya uenezaji wa Injili kwa kutoa matoleo yetu leo. Kwa hiyo leo unapotoa matoleo yako, jua kwamba nachangia umisionari. Sasa kwa kipato, kwa kiuchumi umechangia umisionari, kwa sala, kwa matendo yako. Tusijione kwamba sisi umisionari uko pembeni, na ndiyo maana tumekuwa tukinyosha vidole, nenda misheni pale. Tunasahau hata nyumbani panapaswa kuwa misheni, kama tu tutatoka kwenda kuhubiri habari njema kwa wale ambao ni wahitaji na wale ambao wameingiwa ukavu wa kiroho. Unapofanya kazi zako, ukitenda kwa wema, jua kwamba nafanya umisionari. Na ndugu zangu, umisionari sio kazi rahisi. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kunena na kutenda. Mimi nitawapa mfano namna ambavyo umisionari ni mgumu sana, lakini tunaweza kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi nikiendaga sokoni huwa naangalia Vipimo wanavyotumia watu kutuuzia bidhaa. Huwa naangalia labda kama ni debe la kupimia viazi au mahindi au kisado au kile kibakuli cha mzani. Vingi huwa vimechoka, vimeungwaungwa. Nadhani lengo ni kupunguza kipimo. Na ukitaka kuamini hilo, nenda na ndoo yako mpya kapime, uone ile vita. Unapaswa kupima kwa haki, kwa sababu huyu ni sehemu ya umisionari. Nimhubirie huyu habari njema kupitia kazi yangu nayoifanya. Ukienda kwenye ofisi za umma, wakati mwingine unaweza kukuta kwamba foleni ni kubwa sana. Watu wanapishana tu koridoni, wale wanaotoa huduma wanapishana koridoni tu. Kuna kikao, wameenda kwenye chai, wanapishana tu. Saa 1:30, masaa 2. Na akitokea kati ya wale ambaye anafanya haki, anapigwa vita, anakwamishwa. Tunaweza kukosa roho ya umisionari katika mazingira yetu ya kazi za kila siku. Tunashindwa kuwaka tamaa kama yale wafuasi wa Emau kurudi Yerusalemu kuambia yaliyotokea. Tunaingia kwenye mkumbo wa kukataa kueneza habari njema kwa watu. Sala za jumuiani ni sehemu ya umisionari. Kitendo cha kuchagua kwamba kwenye familia fulani naenda, kwenye familia fulani ya siendi, wewe umeshindwa kuwa misionari. Licha ya kuwa mna chuki zenu za pembeni, kwenda kwake kusali jumuiya ni sehemu ya kuinjilisha kwamba huyu jirani yangu, huyu mwanajumuiya mwenzangu hahesabu kitu licha ya kwamba tumetofautiana. Kuendelea kubeba kisasi ni kukosa roho ya umisionari. Leo tutambue kwamba misheni si mahali palipojengwa makanisa. Misheni si mahali penye hospitali au shule. Tutambue kwamba misheni ni mimi ninapotoka kwenda kueneza habari njema kwa matendo yangu kupitia majukumu yangu ya kila siku na kutoa mafundisho na kukemea maonyo katika mwenendo wa uovu ndani ya jamii. Hiyo ndiyo kazi ya umisionari. Tunafanya Dominika ya Misioni ikiwa ni mwezi wa 10, mwezi wa Rozari Takatifu. Bikira Maria ambaye ni malkia wa Rozari, yeye alibeba huduma ya umisionari. Pale ambapo alipashwa habari kwa atakuwa mama wa Mungu, alitoka kwenda kwa shangazi yake Elizabeth. Na kule alimuhudumia, alikaa naye, alipeleka ile habari njema ya kimungu. Na ndiyo maana hata kile kitoto kichanga kiliruka kwa furaha tumboni, kilipokea habari njema. Tunaposali Rozari tujue kwamba au tunaalikwa kwamba kuombea huduma za kimisionari kwetu sisi wabatizwa, lakini kwa namna pekee kanisa ambalo linabeba nafasi hii katika ujumla wake kuwahubiria watu habari njema. Tumsifu Yesu Kristo.